Swala la kuandikisha watu ambao wako chini ya umri wa miaka 18 liko wazi. Kwanza watoto wenyewe walioandikishwa, wako watoto hata nyinyi mmewaona wakishangaa wameambiwa wao ni wapiga kura huku umri wao haujafika. Lakini la pili, mimi na mtoto wangu anamaliza form 4 mwaka huu. Tumeelewana? Ana miaka 17. Nimezuia sijaandikishe, lakini walikuwa wako tayari kumwandikisha. Kwa hiyo ndio ushahidi tosha ambao ninao. Lakini sio hiyo tu, hawa watoto wazazi wao wapo, wazazi wao pia wametupa taarifa, lakini tumewaambia kama mtoto wako umri haujafika usiruhusu huo mfumo wa shetani mtoto wako atumike. Badala yake tumika kama ushahidi wa kuzuia mtoto asiharibu uchaguzi. Kwa hiyo wasipige kura ili kutokuhalalisha uovu uliofanywa na waandikishaji. Lakini kama haitoshi, swali langu tumewaambia mkurugenzi atoke hadharani, umeandikisha wanafunzi walioko bwenini. Kwa hiyo atoke hadharani aseme vyama vya siasa vitakuwa na ratiba ya mikutano ya hadhara kwenye masekondari, kwa kuwa huko kwenye masekondari kuna wapiga kura. Hilo pia tumesema atoke aseme. Tumesema hayo kwa sababu tunafahamu tuna wanafunzi wa VETA. Wale wanafunzi wa VETA wameenda kuandikishwa pale, lakini wakati mwingine kuna sheria zinazuia vyama vya siasa tusifanye siasa kwenye hivyo vyuo. Kwa kuwa wameandikisha, maana yake watengue ile sheria. Lakini kama haitoshi, hatujazuia kwenye hizi sekondari. Kwa mfano, kuna shule ya Mawelewele sekondari, pale kuna 5 na 6. Kwa obvious kuna wapiga kura. Kwa hiyo tunataka asiishie kusajili, badala yake atoke hadharani, aruhusu vyama vya siasa vitengeneze ratiba ya mikutano ya hadhara kwenye hizo shule, kwa sababu tayari kuna wapiga kura wanao qualify kuwa na umri wa miaka 18.
Mnawajua, na kwa sababu huu ni uchaguzi wa
Kwanza niseme sisi kama Watanzania lazima tuilinde amani ya taifa letu. Moja ya mistake ya kanuni zetu za uchaguzi wa serikali za mitaa, na bado hili tutoe kama maoni yetu, lazima mtu anapokwenda kupiga kura aende na kitambulisho walichotoa taifa, si mpiga kura. Kama anayo NIDA aende nayo NIDA, awe mpiga kura. Otherwise tutaona uvunjifu huu wa kanuni uko connected na serikali, kwa sababu haiwezekani kwenye kujiandikisha ukauliza. Mimi nilienda kuandikisha, nikauliza majina yangu, nikauliza mwaka niliozaliwa, inatosha. Nikashangaa, kumbe hamna hata kuuliza nyumba. Nikashangaa. Sasa haya ni mapungufu ya kanuni za kiuchaguzi. Inawezekana walitunga bila kuelewa circumstances, lakini bado isiwe sehemu ya kuvunja sheria.
Moja ya kitu ambacho nakizungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba
Sisi, mimi nimezaliwa Iringa na ndugu zangu Iringa, mimi ni mwenyekiti wa chama, wamekuja kuniambia bwana, ndugu yetu alikufa, lakini tumeshangaa kwenye daftari ametokea. Lakini kama haitoshi, sio Iringa tu, tumeona mpaka sehemu nyingine watu wanapigia kelele. Ndio maana tumemtaka mkurugenzi atoke hadharani aseme majina haya aliyoyatangaza, takwimu za namba walizoziandikisha wapiga kura wa serikali za mitaa wa manispaa ya Iringa mjini. Atoke hadharani aseme hawa marehemu wamewaandikisha kwa kutumia njia gani. Anataka kutuaminisha vile vidaftari vilivyokuwa vikitembezwa kwenye nyumba zetu na baadhi ya watu wana vikaratasi namna hii, ndio takwimu walizozitumia. Kwa sababu kama mtu alikufa ameendaje kujiandikisha? Na ushahidi upo, sisi tunao. Kama mkurugenzi anazo taarifa atufuate, tutampa ushahidi wa majina. Lakini walichokikosea sasa, ndio maana tumemwomba mkurugenzi atupe majina ya vyama vya siasa kama hana uwezo wa kulinda kwenye vituo. Kuna vituo alibandika, baada ya kubandika wamechana, ili hawa marehemu wasiwekewe mapingamizi, wenye umri mdogo wasiwekewe mapingamizi. Utamwekea pingamizi mtu wakati jina hujaliona? Ndio maana haya yote tumemwambia mkurugenzi atoke hadharani aseme, na kama inawezekana abandike upya majina hayo na hayalinde. Lakini vile vile anapoyabandika hayo majina wapate muda wa kuweka mapingamizi, awape vyama vya siasa. Kwani kuna siri gani? Yaani kama hamna uhuni wowote, hamna kupika taarifa, kuna shida gani kuvipa vyama vya siasa hayo majina, daftari la wapiga kura? Kuna shida gani? Tumemshauri Ili tuendelee kuilinda amani yetu, wasipoteze uhalali. Wananchi safari hii wamesema kama ambavyo wanakamata mwizi wa kuku, kama ambavyo wanakamata mwizi wa hela, na hata sasa watakamata wizi wanaoiba taarifa za uchaguzi. Sasa sija kasema sisi hatujamwambia. Bahati mbaya nchi hii tuna vyombo vya dola vinavyofanya kazi kwa maelekezo ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Yaani hivi kweli mimi aniingia akilini. Ningelikuwa ndio IGP wa nchi hii, yule msemaji wa jeshi la polisi siku ile kazi alikuwa hana. Kwa sababu no evidence, no talk. I want to talk with the evidence. Huna ushahidi, unapotosha umma ili iwaje? Kama nilikamatwa na hilo daftari, wangeonyesha daftari lilokamatwa nalo. Na kama nilikamatwa na hicho nilichokisema, wangevionyesha. Na nimesema leo nisingelipenda liwe sehemu ya mjadala, kwa sababu hiyo kesi hawajaipeleka mahakamani. Na wasubiri wakipeleka mahakamani, wanasheria wangu waweze kushughulika nao. Kwa hiyo sitaki kuwapa faida jeshi la polisi, lakini tutaonyeshana mahakamani.